Viongozi wa kidini katika kaunti ya Nandi wamebuni kamati katika kaunti ndogo sita ambayo itahamasisha wakazi na waumini kuhusu athari za ugonjwa wa Corona. Kamati hiyo inayojumuisha Wakristo na Waislamu imetengenezwa ili kufanikisha utekelezwaji wa masharti yaliyowekwa na Baraza la Viongozi wa Kidini kuhusu COVID-19 ili majumba ya ibada yafunguliwe. Wakizungumza mjini Kapsabet, kamati hiyo inayoongozwa na Askofu Michael Chirchir imesema kuwa kuna haja ya Wakenya kuchukulia kwa uzito janga la Corona. Wametoa wito kwa serikali ya kaunti ya Nandi kutoa msaada wa mask, vyeuzi na mitungi ya maji kwenye sehemu mbalimbali za kuabudu.
Itakuwa inawakilisha sub county zetu, alafu baadaye tutatengeneza kamati ambayo itakuwa inawakilisha kila msikiti. Kwa hivyo, kwa niaba ya Waislamu, kwa niaba ya watu wote wa kaunti hii ya Nandi, ni kwamba leo tumeungana na leo tuko pamoja kwa lengo na sababu ya kutaka kuhakikisha kwamba kaunti yetu inakaa mbali kutokana na haya matatizo ya Corona.
Some of these responsibilities include religious leaders and congregants from all sub-counties in Nandi County should work closely with both interfaith and intrafaith committees in order to hasten the sensitization process and ensure maximum compliance of the same.
The Interfaith Committee still require more support in terms of material requirements that will hasten quick and safe reopening of places of worship.